Yes, tarehe 27 ya mwezi wa 8, karibu tena kwenye sekeseke za kimichezo na kukaribisha viwanjani. Ni mimi Golden Boy, twende tukayatazame ambayo yamejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukianzia hapa nyumbani Tanzania, leo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania imetoa siku 4 kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili kwa vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na ligi daraja ya kwanza na pamoja na vilabu vya ligi ya wanawake vyote zimesalia siku 4 kwa ajili ya kufungwa dirisha hilo, na taarifa hiyo ni kama unavyoitazama kwenye kifaa ambacho nakitumia. Vilabu ambavyo bado havijasajili vina haki ya kuendelea kufanya usajili, lakini imesisitiza hazitoongezwa siku zingine za dirisha la usajili. Tutoke hapo sasa tuelekee katika sajili ambazo zimekamilika na zingine ambazo zinakwenda kukamilika punde si punde, ambapo siku ya jana kikosi cha Namungo kimemtambulisha mshambuliaji wa zamani wa kikosi cha Dar es Salaam Africans pamoja na kikosi cha Azam, namzungumzia Mzambia Obrey Chola Chirwa, ambapo amejiunga na jeshi hilo la Namungo kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano 2021 2022. Sajili nyingine ambazo zimekamilika ni kijana Omar Chibada kutoka katika kikosi cha Dar es Salaam Africans amejiunga na kikosi cha jeshi la mpakani na wazungumzia Biashara United, ambapo pia siku ya jana kikosi cha Kagera Sugar kikamilisha sajili ya Saidi Omar mlinzi wa kati kutoka katika kikosi cha Friends Rangers ya ligi daraja la kwanza kwa mkataba wa miaka 2. Hizi ni sajili ambazo zimekamilishwa katika vilabu mbalimbali ambavyo vinashiriki katika ligi kuu soka Tanzania bara. Tuame katika taarifa hiyo, tuelekee katika taarifa nyingine. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club jana kiliendelea na kambi yao huko nchini Morocco kwa kucheza mchezo wa kirafiki ambao walitoka sare ya 1-1. Hii ni sare ya pili mfululizo Simba anapata katika maandalizi yao, ama unaweza ukasema pre-season huko nchini Morocco. Sare hiyo ilimfanya mfungaji ambaye amekuwa akitaradadi kwa muda hivi karibuni, namzungumzia Pape Sakho bwana mdogo, aingie nyavuni, ambapo michezo miwili aliyocheza amefunga magoli mawili. Pape Sakho ni mmoja wa wachezaji ambao wanatabiriwa kuja kuvaa viatu vya Clatous Chota Chama. Je, ataweza? Lakini ameanza vizuri kwa kufunga magoli mawili ndani ya kikosi hicho cha Simba Sports Club. Na Simba Sports Club wataanza kurejea nchini siku ya kesho kwa ajili ya kutia kambi katika jiji la Dar es Salaam ili kuendelea na maandalizi ya msimu mpya wa mashindano 2021 2022. Hao ni Simba Sports Club. Tuame hapo sasa tuelekee kwingineko. Luis Jose Miquissone kutoka katika kikosi cha Simba Sports Club amejiunga rasmi na kikosi cha National El Ahly, mabingwa mara nyingi katika kombe la Champions League la Afrika. Na wazungumzia hawa ni mabingwa mara nyingi pia zaidi katika vilabu vyote duniani. Huyu ndo bingwa ambaye anaongoza kwa ubingwa katika vikombe vyote, ikiwa na maana na vikombe vingi vya ubingwa ambavyo amevishinda. El Ahly wamekamilisha dili la Luis Jose Miquissone kwa mkataba wa miaka 2 kujiunga na mabingwa hao. Luis Jose Miquissone inatabiriwa atakuwa analipwa takribani shilingi za Kitanzania milioni 100 kwa mwezi atakuwa anapokea ndani ya kikosi cha National El Ahly. Kila la heri Luis Jose Miquissone, na pia kikosi cha Simba Sports Club nao pia wamemtakia kila la heri mchezaji huyo Luis Jose Miquissone huko ambako amekwenda, nikiwa na maana National El Ahly. Unaweza ukaandika ujumbe wako mfupi hapo kwa kumtakia heri Luis Jose Miquissone, ama unakumbuka kitu gani kutoka kwa mwamba huyo Luis Jose Miquissone? Bila shaka amezizima zile tetesi ambazo zilikuwa zinatajwa kuwa siku ya Jumapili atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans. Hizo ni habari ambazo zimejili hapa nyumbani Tanzania. Tutoke hapo sasa tuelekee kwingineko, ikiwa na maana kwenye uga wa kimataifa. Jana tuzo mbalimbali zimetolewa katika UEFA Champions, nikiwa na maana washindi mbalimbali wametangazwa, nikiwa naanza kuwataja kama ifuatavyo. Golikipa bora ametoka katika kikosi cha Chelsea. Golikipa bora wa mashindano ya UEFA Champions League katika msimu uliomalizika ni Eduardo Mendy akiwaacha golikipa Thibaut Courtois pamoja na Ederson kutoka katika kikosi cha Man City. Pia mchezaji ambaye amechukua nafasi ya mlinzi bora ni Ruben Dias kutoka katika kikosi cha Manchester City akiwaacha Antonio Rudiger pamoja na Cesar Azpilicueta. Pamoja na tuzo nyingine ambayo imetolewa ni kocha bora, amechukua kocha wa kikosi cha Chelsea Thomas Tuchel ambaye amechukua tuzo hiyo. Pia tuzo ya mshambuliaji bora amechukua Erling Haaland kutoka katika kikosi cha Borussia ya Dortmund. Hizo ni tuzo mbalimbali ambazo zimetolewa katika usiku wa UEFA Champions League, na pia siku ya jana UEFA wakatoa makundi ambayo yatakwenda kuchezwa katika Msimu mpya wa mashindano ya UEFA Champions League. Makundi ni kama unavyoyatazama. Watu wengi wakisema kundi la mauaji ni kundi A ambapo linakutanisha Man City pamoja na PSG katika kundi hilo. Tuseme tu kila la heri katika msimu mpya wa mashindano ya UEFA Champions League. Na wewe pia unaweza kaandika kundi gani ambalo litakuwa kundi gumu katika UEFA Champions League. Tutoke hapo pia tuelekee katika sekeseke ambayo linaendelea kusumbua ndani ya Ulaya. Nazungumzia Cristiano Ronaldo Repichichi Junior anatajwa kwenda kujiunga na kikosi cha Manchester City punde si punde. Cristiano Ronaldo kutoka katika kikosi cha Juventus anatajwa siku za karibuni atakwenda kujiunga na mabingwa Manchester City baada ya kukwama kwa dili la Harry Kane. Manchester City wamechukua kwa mwamba Cristiano Ronaldo. Na huu ndio mwisho wa sekeseke za kimichezo ambazo nilikuandalia siku ya leo. Nikwambie nilikuwepo mimi James Sebo, nyuma ya kamera ni Director Aaron. Tukutane muda na wakati mwingine. Cha msingi zaidi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata kupitia Bona TV.